Sisi ndiyo wale wahenga waliosema asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Ndiyo sisi sasa ambao tangu kuzaliwa kwetu tunafunzwa na huo ulimwengu hata kabla ya kufunzwa na mama zetu. Utatuambia nini wewe? Sisi ndio wale tangu tungali watoto tulikataliwa, hatukuruhusiwa hata kucheza na watoto wengine kwa kuwa tulionekana ni wenye tabia za hovyo. Nakumbuka wakati naanza kupambana, mama yangu aliniambia kuwa nisije nikaungana na makundi mabaya katika kupambana kwangu. Mama alisahau kitu kimoja, alisahau kuwa mimi ndiye yule ambaye mtaa unaniona kama kundi baya na wazazi wanawakataza watoto wao kuungana na mimi. Hata pale wazazi wetu walipokuwa wakituombea katika kupambana kwetu ukubwani, wakiamini kuwa sisi ni watu wema, bado kwa walimwengu hatukuwa na chembe ya wema hata kidogo. Utatuambia nini sisi? Ulimwengu ukatuunda, ukaamua namna kuonekana kwetu. Ndiyo maana historia zetu mbaya hazifutiki mbele za walimwengu, ingawa tumetenda wema mwingi. Yaani wema 99 na baya moja. Baya linavuma kwa asilimia 99 na asilimia 1 ndio wema wetu umebakia. Eti wanasema tunahukumiwa kwa sababu ya historia zetu. Ulimwengu umetupa majina, tukaonekana kuwa hatuwezi kufanya mambo makubwa kwa sababu ya muonekano. Tukachimbiwa shimo refu tuangukie ndani yake, kisha tuchekwe kuwa tulikuwa vipofu hatuoni. Ndiyo, tuliangukia kwenye mashimo waliotuchimbia wao wenyewe na tukawa vituko kwao kwa kuwa tulichafuka. Utawaambia nini hao? Tumechafuka ndiyo. Matope yametapakaa katika miili yetu na wenye maji na sabuni wametukimbia. Mtuhurumie basi, kwa maana hatima zetu Mungu ameziweka mikononi mwenu. Tunapopambana msituwekee vikwazo njiani, kwa maana tumebeba hatima za wengi migongoni mwetu. Mioyo yetu haina nguvu tena ya kuvumilia masimango, dharau na karaha za kila namna, kwa kuwa tayari imeumizwa vya kutosha. Mtupe pumziko tafadhali. Wengine tunapambania kesho zetu tukiwa hatuna watu wa kutushika mkono, bali vizuizi tu vya mafanikio yetu. Watu ambao tumekutana nao njiani, wao ndio wamefanikiwa kuwa ndugu zetu. Wahenga waliosema damu ni nzito kuliko maji, mimi ninapingana nao vikali sana, maana siku hizi tunaona kinyume chake. Uone jinsi mtu anavyoamua tu kujinyonga kwa sababu ya mahusiano. Baba anamuua mama kwa sababu alimuona kasimama na nduguye wa kiume, au mama anailisha familia sumu kwa kuwa tu haoni sababu ya kuishi. Unaanzaje kusema damu ni nzito kuliko maji, angali wanadamu wengine wanaonekana kama kondoo waendao kuchinjwa? Ukiwa mzee au mlemavu wa ngozi katika familia, hakuna rangi utaacha kuiona. Wakati fulani tumekuwa wahanga kusimangwa bila sababu. Tunatengenezewa historia mbovu ambazo zinaaminishwa kwa watu kuwa ndio uhalisia wetu. Ukweli unageuzwa uongo na uongo unageuzwa ukweli. Ila wanadamu, utamwamini nani katika ulimwengu huu? Nani atakuamini katika ulimwengu huu? Umenifadhili ndiyo, umenipa heshima ndiyo, umenipa maarifa, wala sijabisha. Lakini kwa nini unaniaibisha? Kwa nini kunikosesha amani mtoto wa mwenzio? Ni kweli kila kitu kina mwisho, ila mwisho wa ufanyayo kwangu utakuwa lini? Utawafurahisha adui zangu hata lini? Utawafanya wacheke juu yangu hata lini? Mbona unanilipa ubaya juu ya wema wangu? Ni kweli nimekubali nimetenda wema. Je, sifai kungoja shukrani hata kama zinanistahili? Niliambiwa kwamba hili nalo litapita. Ndiyo litapita, lakini litapita lini? Litachukua miaka mingapi? Litachukua miezi mingapi? Siku ngapi labda, au masaa mangapi? Au dakika ngapi, au sekunde ngapi? Niambie, kwa nini iwe kwangu tu? Lakini hata hivyo sauti inaniambia kutoka ndani ikisema nimtumainie Mungu, maana wanadamu wataendelea kuuvunja tu moyo wangu. Zaburi inaniambia, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Tumaini langu lafaa liwe kwake daima, kwa maana yeye ana uwezo na nguvu milele. Ni yeye aliyemwokoa Musa mtumishi wake asife kwa kutupwa majini, akamwelekezea msaada wake akamwokoa. Ni yeye aliyewaokoa Waisraeli kwenye mikono ya Wamisri na akawapa chakula jangwani. Ni yeye aliyemfanya Yusufu kuwa mkuu katika taifa la kigeni, ingawa kaka zake walimfanya kama bidhaa wakamuuza akawa mtumwa. Ni yeye awapaye chakula ndege wa angani na wanyama wa mwitu na kuwaonyeshea mvua wema na wabaya. Ni yeye aliyemwokoa Daudi mtumishi wake dhidi ya Sauli aliyekuwa mbioni kutaka kumuua kwa sababu ya wivu. Tena ni yeye amsikiaye maskini na mkiwa akimpa imani, kumjazia matumaini na kumwashia upendo, akiwanyenyekesha wote waliokuwa na majivuno na kuwakweza walio wanyenyekevu. Yeye ni Mungu wa kila mwenye mwili, huyo ndiye nitakayemtumikia.
Makala hii imeandaliwa na mwandishi Bruno Mwala, unayeweza kumpata kwa simu namba 0711712738. Mimi jina langu ni Agnes Hosea, napatikana kwa simu namba 0625979265. Lakini pia unaweza ukanifuatilia kwenye mitandao yangu ya kijamii. Ingia pale Instagram, andika _AgnesHosea. Ukienda pale Facebook ni Agnes Hosea, lakini pia kule TikTok ni _AgnesHosea. Ushauri wangu kwako na wewe, mtegemee Mungu kwa kila jambo.